Tanzania's top mufti is visiting the UK. His aim is to meet the East African diaspora and also friends of the East African community in Britain.
Dhiki faraja, usikate tamaa.
Wengi wa watu wetu mahiri na wenye vipaji wanakosa fursa ya kupata elimu bora ya Kiislamu na elimu ya kilimwengu ya kimazingira ya secular education kutokana na matatizo ya uwezo wa kifedha na kutojua fursa zilizopo.
A lot of very clever and dedicated youth are missing the opportunity to study both religious and secular education due to lack of such opportunities, including funding. As the Grand Mufti of Tanzania, I'm always looking for such opportunities to enable youth to get such education and play their role in the development of the community.
Kwa kuwekeza katika elimu yao, tunawekeza katika mustakabali wa taifa letu na kuimarisha maadili ya uvumilivu, uelewano na huruma baina yetu watu wa dini mbalimbali.
Investing in education play a huge role in the tolerance between different beliefs and religion.
SOAS imetoa mfano bora wa mwanachuoni mkubwa huyu katika Afrika Mashariki, ambapo sasa elimu ya Kiislamu inastawi na mafundisho ya Uislamu yanachangia amani, maelewano na maendeleo.
SOAS has played a huge role with the example of Sheikh Mbaraka. Through the education he gained from SOAS, and several effects are still seen today in Tanzania in different fields, both economic and religious, and the peace.
Baada ya kuzungumza haya maneno machache, bora ya maneno ni yale yaliokuwa machache lakini yakifahamisha maana. Niseme tu ninawashukuru sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thanking you again for giving him the opportunity today, and to go further, I will still urge, let's work together, and yeah, we look forward to such
History and intensive Arabic, anthropology and intensive Arabic.
That's good. That's good.
Yeah. Yeah.
Religion and
Thank you very much.
Work with the Grand Mufti and work with colleagues in the Tanzanian government in order to see how we can Obviously, we have quite significant representation here at SOAS from Tanzania. We have quite high-profile colleagues who do a lot for SOAS, but also do a lot to champion Tanzania, Tanzanian culture, Swahili as a language. So we're very, very proud to have Engineer and other colleagues from Tanzania here. And Tanzania always is always on the agenda because of the colleagues that we have from your country.
If you want to have a very brief look, I can show you here. Maybe we can start with this one, which is Utenzi wa Hekal. Hekal, I'm sure you know, of course. So this is one example of one manuscript about this very famous poem. There are many manuscripts of the poem, even in Tanzania, as you know. There are many collections in Tanzania and Kenya that will have different versions of this poem. But this is one of the oldest manuscripts that we have. So it's very beautiful, as you can see. You're very delicate. And now what we do here, we preserve it. And this has been particularly preserved just recently. So this is very interesting one. So you can see from here, there. I'm sure you can read it.
Yeah.
This one, I think you find it very interesting. Al-Inkishafi. Al-Inkishafi, this...
The Soul Awakening.
The Soul Awakening was quite a poem, very famous from the Arabic literature, isn't it?
Yeah.
And then it came as part of the Swahili Islamic literature now. And this is, we have the oldest manuscript, but it's now under conservation. And then finally, there is a final one here. Yeah, this one is a different, sorry, it's not Islamic as such. Do you know, you're familiar with the Fumo Liyongo?
Yeah.
Fumo Liyongo, yeah. So Fumo Liyongo, again, is pre-Islamic, isn't it? It's a sort of mythical hero of the Swahili people. They say it's very debated how, but basically, yeah, we have like a large collection of poems that have been attributed to Fumo Liyongo.
And so he's seen as a very important poetic figure in the history of Swahili literature. And we were lucky here to have a collector. She was called Alice Werner, and she was in East Africa in the 20s, 30s period, and she collected the Fumo Liyongo.
Yeah.
Nikumbushe tu haraka haraka, na ni Hamzia iliandikwa karne ya 13
Misri.
Misri, na sisi ambayo tunayo imeandikwa na Idarus, naitwa Sheikh Idarus, alikuwa anaishi Pate.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ametafsiri kwa Kiswahili na imeandikwa kwa hii hati ya Kiarabu ndio tunayo.
Ndio. Hadi ya Abu Said Muhammad Busaidi ya Busiri.
Na katika maandishi yeah, yani hiyo ni zee kuliko zote
Abusiri.
Ndio.
katika maandiko ya Kiswahili.
Haya. Ndio.
Na pia hii ya Mwanakupona haraka haraka.
Inasema kwa Kiarabu inasema kaifa tarqa ruqiyat al-anbiya ya sama ma tawalatha sama. Imesema mbele, ikasema mtu mmoja inasema idha sakhara liilahu lilunasi bisaidihi fahum suada, yani Mwenyezi Mungu akiwasaidishia watu mwema wao na wao wanakuwa wema.
Ah,
Unafahamu, yuko Alexandria huyo mzee.
ndio. First talking about the original, yes, yeah.
Yeah, the original one from Egypt.
Na ile ya Mwanakupona labda watafurahia wanawake kwa sababu ndio maandiko yani ya zamani zaidi ya mwanamke
Ya kale. Ndio.
Mm-hmm.
Mwanakupona, ambaye alikuwa ameandika shairi kwa mwanae ambaye alikuwa anaitwa Mwanaheshima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anamwambia jinsi ya kuwa kwamba Mungu unamweka kwanza, mumeo unamweka wa pili, vitu ambavyo unatakiwa nani ni nzuri mno.
Ndio. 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 Nakumbuka hizo, nakumbuka hizo. Ni nani za ankishafu na zikaja mwisho wake mpaka zikakutana na yule mzee wa Pangani.
Usri yusra, maandiko yanasema baada dhiki faraja, hilo tambua daima. Hizi shida za dunia sisi ndo tumeumbiwa, tusije tukakosea tukamuati jalia. Hakuna maradhi yasiyo na dawa, shida au dhiki zisotatuliwa, na Mola Mwenyezi ametupangia, sifanye ajizi kwake kurejea.